Moja kati ya lengo letu sisi TANESCO ni kwenda kuanza kufunga mita janja. Mita janja ndio zitawezesha wewe uweze kuingiza umeme ukiwa sio lazima uwe nyumbani kwako kuingiza umeme. Kwa hiyo tukaanza tathmini ya kuhama mfumo kutoka mfumo wa sasa kwenda mita janja. Na matokeo ya tathmini hayo yametoka. Na hivi tunavyoongea tayari ziko mita janja ambazo tunazijaribu kwa maana ya proof of concept au tests na zinafanya kazi. Changamoto tuliyoipata ni kwamba gharama ya mita janja ni kubwa sana, moja. Mbili, mita janja ili zifanye kazi lazima ziongee na sisi kwa maana ya communication channel kutoka kwenye mita kuja kwetu ili hiyo uweze kuingiza remote ambayo inakuja na gharama pia kubwa. Sasa tunachokifanya sasa hivi watu wetu wamegundua njia nyingine mbadala, kwa sababu sisi tuna waya zetu za umeme na tumefika kwenye nyumba yako. Kwa hiyo soon hapa tutawahusisha wale wakandarasi wa mita za sasa hivi kuangalia kama tunaweza kwenda kwenye mita janja, lakini sio kwa kutumia gharama kubwa, ila kwa kutumia optical fiber, kwa kutumia nyaya zetu za umeme, ili mteja yule wa mwisho asiwe na gharama kubwa za kulipa. Kama unavyofahamu, ukiongeza gharama hata mafanikio ya hiyo mita janja hayatokuwepo. Kwa hiyo ni matumaini yetu ndani ya miezi 6 tutaweza kuwa tumekamilisha hizo mbinu mpya na kuanza ku roll out mita janja. Kwa hiyo kuna utaalamu kidogo, kuna mambo complicated ya communication ya kitaalam ambayo yanabidi yatatuliwe. Kwa sababu ili ile mita iongee ni lazima either utumie SIM card. Kwa hiyo ukitumia SIM card lazima ununue bando, bando lazima ulipie. Kwa hiyo nani analipa ile hela ya bando? Analipa mteja au analipa TANESCO? Kwa tukitumia waya optical fiber it means tutakuwa tunatumia waya wetu, itakuwa haitumii gharama. Bei ya mita ya kawaida sasa hivi serikali inaweka ruzuku kwa sababu ni kubwa. Ukinunua mita janja kwa sababu inakuja na ujanja wake, bei yake ni kubwa. Kwa hiyo inabidi tushindanishe wakandarasi zaidi ili tupate bei rahisi, ambao kuna dalili zinaonekana, kuna ambao wanasema wanaweza kufanya. Kwa hayo yote in 6 months hivi tutakuwa tumeyamaliza, miezi 6, then tutaanza kufanya jambo hilo. Kwa tatizo sio teknolojia wala tatizo sio haliwezekani, tatizo ni gharama na nani atazichukua hizo gharama.
Tumeshuhudia wasilisho la TANESCO na wasilisho la TANESCO leo kuna mambo mawili ambayo limetufundisha sisi kama wahariri, lakini pia ni faida kwa nchi, kwamba ni utaratibu kwanza ulioanzishwa na msajili wa hazina Nehemia Mchechu ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa National Housing, lakini Chande Maharage ambaye ni mkurugenzi mkuu wa TANESCO tumeona mabadiliko makubwa aliyoyafanya. Wawili hawa wametokea kwenye sekta binafsi, na kwa kweli ukiangalia jinsi wanavyoandaa vikao vyao, wanavyosimamia taasisi, kuna moyo mpya wa kujituma, kuna fikra mpya za kujituma wanazoziingiza serikalini, na kasi inayokwenda ya mabadiliko ndani ya taasisi wanazoziongoza inadhihirisha kwamba kumbe tukijenga utamaduni mpya mambo haya yanawezekana. TANESCO kutoka shirika la kupata hasara, shirika ambalo ulikuwa ukipiga simu unatukanwa, yaani mtu haoni shida kukutukana, anakwambia nenda utanifanya nini. Lakini leo TANESCO ukipiga simu kwamba nguzo imeanguka, mita imeleta shida, umeme hauko ndani, wana bajaji, wana pikipiki, wana magari, watakufikia na kutanzua hilo tatizo. Kwa hiyo kumbe hii inadhihirisha sio kwamba mambo haya yanawezekana Ulaya tu, hata kwa nchi zetu hizi yanawezekana. Kinachohitajika ni usimamizi mkubwa. Mauzo ghafi ya umeme kufikia trilioni 1.8 ni jambo ambalo miaka mingine lingekuwa halifikiriki. Sasa tunaweza kuona kwamba mauzo yaweza kufikia shilingi trilioni 1.8 ukilinganisha na mwaka jana napo yalikuwa yameongezeka mpaka trilioni 1.6, na hii inadhihirisha kwamba kumbe tunahitaji mifumo, tunahitaji usimamizi, na kwa kufanya hivi tutajikuta kwamba nchi yetu inapiga hatua kubwa. Mgao wa umeme, tumekuwa na mgao wa umeme wa muda mrefu. Leo mkurugenzi mkuu wa TANESCO amezungumza jambo ambalo limenipa moyo sana. Akasema hatutasubiri Novemba, kwa maana tunajua kila Novemba maji yanapungua kwenda Disemba. Kwa hiyo hatutasubiri Novemba ndipo tuende kutafuta mitambo ya dharura. Tujiandae sasa tukijua kwamba Novemba maji huwa yanapungua. Sasa unajiuliza miaka yote walikuwa wapi? Kwa nini hawakupata kufikiria kwamba kila Novemba mito inakuwa imekauka, maji yamepungua, kwa hiyo wanahitaji kujiandaa tusipate mgao wa umeme.
Wazo kama hilo linaonesha jinsi gani TANESCO ilivyojipanga, jinsi gani TANESCO inavyoweza kuwa role model, Kiswahili chake sijui nini, taasisi ya mfano, taasisi ya mfano ambayo kama nilivyosema kwenye lile neno fupi, tuangalie kwa mfano Wizara ya Elimu inasimamiwa na Wizara ya Elimu, inasimamiwa na TAMISEMI. Wizara ya Afya inasimamiwa na Wizara ya Afya, inasimamiwa na TAMISEMI na nyingine nyingi, hata ukienda na maji. Huu mfumo wa TAMISEMI ulikuwa mzuri sana kupeleka madaraka kwa wananchi, lakini kwa utaratibu uliopo baadhi ya maelekezo kutoka wizarani yanamwagika hapa katikati. Je, hatuwezi kuwa na mfumo ambao utatuwezesha kwamba kama ni waganga, kama ni madaktari wakaripoti moja kwa moja kwenye Wizara ya Afya, kama ni watu wa maji wakaenda Wizara ya Afya, kama ni watu wa elimu wakaenda Wizara ya Elimu? Hii itatufanya tuwe na mawasiliano ya moja kwa moja ya taasisi zote, na tutaondoa mkwamo ambao kila wakati tunakuja kuambiwa kwamba nchi yetu haijaendelea, tulipaswa kufanya jambo fulani hatukufanya. Kumbe mawasiliano ndilo tatizo la msingi, kwa maana ya kwamba Wizara ya Elimu ikitoa dokezo inabidi lipelekwe Wizara ya TAMISEMI litafsiriwe, lakini TANESCO mkurugenzi mkuu akiagiza kwamba tunatekeleza jambo fulani, ni mpaka kwenye wilaya linatekelezeka. Na hii ndio sehemu ya ufanisi walioupata, pengine hii ndiyo siri yake.